TV, Biblia Nuru ya Dunia. BND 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 TV, BND TV, Biblia Nuru ya Dunia. BND TV, Biblia Nuru ya Dunia.
Kwa kujiita tu nabii. Naona sauti hakuna. Naomba kwanza tuangalie kwanza tupate kwamba sauti kama iko, alafu ndio tuweze kuendelea. Maana naona kidogo sauti hakuna. Kwanza tungojee
BND TV, Biblia Nuru ya Dunia.
kuendelea. Naona bado picha iko sawa, lakini
BND TV, Biblia Nuru ya Dunia.
TV, Biblia Nuru ya Dunia. BND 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 TV, Biblia Nuru ya Dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niweze kuwakaribisha nyote katika somo hili ambalo somo hili halihitaji jazba. Ni somo ambalo kila mmoja aweze kuwa tayari kusikiliza hoja nitakazozitoa kwa mada ya leo, maana okay. Nilikuwa nataka kusikia kama sauti iko sawa. Naona itaongezewa volume kidogo, maana ni kama iko chini. Wapendwa, leo ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, na Mungu ametujalia kuwa na afya nzuri, tunamshukuru Mungu. Mungu ambaye amejaa upendo, Mungu ambaye hana upendeleo, Mungu ambaye anawatoshanisha wanadamu wote bila kubagua huyu kabila lake, bila kubagua huyu dini yake. Ni Mungu ambaye anatutoshanisha kwa sababu anatupenda zote, hakuna mtu ambaye anayemchukia. Leo tuko na mada inayozungumzia utume wa Nabii Muhammad. Utume wa Nabii Muhammad. Utume wa Nabii Muhammad ni utume ambao tumeutilia shaka. Tumeutilia shaka utume wa Nabii Muhammad, na kwa sababu ya kuutilia shaka utume wa Nabii Muhammad, basi tukatoka kimasomaso ama tukatokelezea hadharani ili kueleza ulimwengu kwa nini hatukubaliani na utume wa Nabii Muhammad. Kitu cha kwanza lazima ieleweke ya kwamba kila Mkristo anatakiwa kumwamini Mungu na kuamini manabii wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20, Mungu anatuagiza ndani ya maandiko ya kwamba tumwamini Mungu, tumwamini yeye na pia tuamini manabii wake. Tuamini manabii wake. Kwa hivyo tunatakiwa kuamini manabii wa Mungu, na vile tunavyoamini manabii wa Mungu, bado Biblia inaeleza ya kwamba wakati wa mwisho ama nyakati za mwisho wataondokea manabii wa uongo ambao watawadanganya wengi. Na kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 11 inasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, na hawa manabii wa uongo watawadanganya wengi. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukawa umemfuata nabii kwa sababu kajiita nabii, lakini unatakiwa uweze kumchunguza, kuweka yeye katika mizani, na baada ya kumweka katika mizani unaweza ukafuata mafundisho yake ama ukayakataa mafundisho yake. Kwanza, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu ni kwamba Muhammadi ama Mtume Muhammadi kwa mujibu ya Uislamu ni nabii wa mwisho. Kwa hivyo kulingana pia na Waislamu wanaamini kuna manabii wengine, lakini wanaamini ya kwamba hawa manabii waliotumwa na Mungu walikuwa manabii 124,000. Kwa hivyo nabii wa 124,000 ama wa mwisho kwa mujibu ya mafundisho ya Waislamu wanadai ya kwamba ni Muhammadi, ndiyo madai yao. Lakini ningetaka kutoa changamoto kwao kwa sababu manabii wengine wote ambao Mungu amewahi kuwatuma, Waislamu hawana vitabu vyao, bali wana kitabu kimoja peke yake ambacho kitabu hicho ni hiki kinaitwa Qur'ani. Na wanasema kitabu hiki kinachoitwa Qur'ani aliyepewa ni huyo huyo nabii ambao ni nabii wa mwisho ambaye ni Muhammadi. Ukisoma Qur'ani ambaye iko na sura 114 utapata ya kwamba inaguza stori za manabii kadhaa wa kadhaa, lakini inaguza kidogo alafu inaacha. Yaani hakuna kisa cha nabii yoyote ambaye alikuwa kabla ya Muhammadi ambacho Qur'ani inaeleza na inakamilisha. Na ndio naona wakati mwingine hauwezi ukapata majibu ya kutosha kwa manabii waliotangulia ama manabii wa zamani. Hauwezi kupata majibu tosha ukiwa unategemea Qur'ani. Leo kuna watu ambao ni walimu na ni maulamaa wa dini ya Kiislamu ambao utawasikia wakieleza kuhusu manabii wengine wa Mungu, lakini utapata ya kwamba habari zao na habari za hao manabii wanaangazia sana ndani ya Biblia. Lakini utapata ya kwamba kuna baadhi ya walimu wa Kiislamu ambao bila kuogopa na bila kuwa na kigugumizi wanatamka ya kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu, lakini sio mada yangu. Kumbuka mada yangu ninamzungumzia Muhammadi na kutoa hoja kwamba Muhammadi hawezi na sio nabii wa Mungu. Muhammadi hawezi na hawezi kuwa nabii wa Mungu na sio nabii wa Mungu. Inawezekana baadhi ya Waislamu ambao bado hawajasoma na hawana elimu wamezoea tu kwenda kwa msikiti na kuswali sala tano, wanawezekana wakawa na jaziba. Wanawezekana wakawa na jaziba kwa sababu hawawezi kustahimili haya, kwa maana wao wamekuwa wenye kukalilishwa maneno kadhaa wa kadhaa ndani ya madarasa, ama wamekaririshwa maneno kadhaa wa kadhaa ndani ya msikiti wanapoenda kuswali na pengine wanapofanya ibada yao ya siku ya Ijumaa. Lakini yoyote ambaye ni mwalimu ama ni Muislamu wa uhakika anatakiwa kutega masikio yake bila kutoa matusi, asikilize ni hoja zipi nitakazozitumia kwa ajili ya kuupinga utume wa Nabii Muhammadi. Kupinga utume wa Muhammadi ni halali kwa wale ambao hawakubaliani na utume wake, na pia kutangaza utume wake ni halali kwa wale wanaokubali utume wake.
Kwa hivyo kile ambacho ningeweza kuwaomba nyote ni muweze kunipa masikio, na wakati ambapo mnaponipa masikio mtaweza kugundua ya kwamba ninaukataa utume wa Nabii Muhammad kwa hoja, kwa dalili. Wakati mwingine unaweza kuwasikia watu wakisema hii dini ya Kikristo ni dini ya kizungu. Kama Muhammad tu angekuwa mzungu, Wakristo wangekubali ni nabii wa Mungu kwa sababu ni mzungu. Lakini nataka niweze kusema ya kwamba mimi siukatai utume wa Nabii Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, na pia siyakubali manabii wengine kwa sababu ni Wayahudi. Ninakubali utume wao kwa hoja na ninaukataa utume wa Muhammad kwa hoja. Sasa mtu ambaye wakati mwingine anaweka mambo wazi, kuna kitabu kiko hapa ambacho ni Qur'ani tu, hii ambayo inaitwa Qur'ani tafsiri ya Ali Juma Mayunga. Ni Qur'ani lakini ni ya dhehebu ya Kishia. Mtafsiri wa hii Qur'ani ama kuiandika Qur'ani hii kwa lugha ya Kiswahili anaitwa Ali Juma Mayunga. Sasa kuna maneno anayatumia wakati wa utangulizi wa kutafsiri Qur'ani hii, ningetaka niweze kuyatumia kwa sababu maneno hata kama yakisemwa na Muislamu na ni ya ukweli, haiwezi yakageuka yakawa uongo kwa sababu ya mwenye kasema. Kwa hivyo hata kama ni huyu Ali Juma Mayunga ameyasema maneno haya, haya ni maneno yanayeingia kwa akili ya mtu yoyote anayependa ukweli. Katika ukurasa ambaye ameandika XVI katika utangulizi wake wa hii Qur'ani tafsiri aliyoitafsiri yeye, kuna maneno ambaye nataka niyasome, na maneno haya ninayasema kwa ajili ya kuweka msingi wa mada ama kukufanya wewe unayenifuatilia uweze kusikiliza kwa makini na ujikakamue kustahimili hoja ambazo nitaweza kuzitoa kwa ajili ya kukataa utume wa Nabii Muhammad. Na kabla sijaendelea, bado ninawakaribisha wale ambao wana hoja kinyume na hizo, kama watakuja kwa studio, bado studio yetu mlango uko wazi. Hakuna mtu yoyote ambaye tunamzuia. Bora uje kwa amani na uje kwa utaratibu. Tutaweza kufanya mjadala wa hoja, mjadala wa elimu, na mjadala usio wa madharau, mjadala usio wa matusi, mjadala ambao ni wa heshima. Maana tumechoka na kufanya mihadhara ya kihuni, mihadhara ambayo haina ustaarabu, ni mihadhara ambayo imetuchokesha. Yaani wakati huu ni wakati watu wamesoma na watu wanataka proof ya argument zote ambazo mtu anazozitoa. Kwa hivyo karibuni katika hoja zangu ambazo nitaweza kuzitoa, na nitaweza kuvitumia vitabu vinavyokubalika katika Uislamu. Maana nimegundua kumbe Wakristo haswa hutumia Biblia sana, lakini katika madhehebu mbalimbali wana vitabu ambavyo unaweza kusema hiki kitabu kimeandikwa na dhehebu fulani. Lakini kuna kitabu ambacho siku hizi kinatumika na Waislamu kinaitwa Yehova Matatani na Pasta Mkorofi, na ni kitabu ambacho hakijajulikana mwandishi ama kimeandikwa na akina nani na kinapatikana katika maktaba gani, kwa sababu kitabu ambacho ni halisi, kitabu ambacho ni genuine, kinapatikana katika maktaba za vitabu za kidini. Ndio naona leo unapoenda katika sehemu ambazo Waislamu wanauza vitabu, utaweza kupata vitabu ambavyo tunavyovitumia, kwa sababu ni vitabu vinavyokubalika na vile vinavyokubalika. Kwa hivyo ni vizuri kuvitumia, maana vimeandikwa na wasomi na mashehe ambao ni wa kutegemewa katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo leo nataka niweze kutoa hoja zangu, na katika kutoa hoja zangu kuna watu mara mbili. Kuna watu watakaofurahia mada na kuna wale ambao watakasirika kwa sababu ya kukataa utume wa Muhammad. Lakini nataka nisome maneno haya niliyosema. Anasema ukiandika au ukisema mambo wazi wazi vile yalivyo, utavamiwa, ushambuliwe na kutangazwa majina ya kisasa, gaidi, mwenye siasa kali, Al-Qaida. Maneno haya ni maneno ya kweli hata kama yamesemwa na Muislamu. Haya maneno ni maneno ya kweli hata kama yamesemwa na Muislamu. Kwa hivyo wakati mtu anapojitoa kusema mambo wazi wazi, lazima uwe tayari kwa matusi, kejeli na majina kama hayo aliyoyatamka yeye katika hiyo tafsiri yake. Utume wa Nabii Muhammad ni utume ambao unajadiliwa na ulimwengu wa sasa. Katika mijadala ya kidini wanajadili utume wa Nabii Muhammad kila kuchao, kwa sababu kuna watu ambao hawakubaliani na utume wa Muhammad na kuna wale ambao wanakubaliana na utume wa Nabii Muhammad. Kwanza kabisa, kabla hatujasoma Qur'ani, kuna historia ya Muhammad tangu utotoni mpaka akaja kuwa nabii. Kuna historia kando na Qur'ani. Qur'ani haielezi historia ya Nabii Muhammad. Qur'ani haina habari za Nabii Muhammad. Qur'ani inasemekana ni wahai ama ni maneno yaliyokuwa yanatoka kwa Mungu yakija kupitia Jibrili na kuja kwa Muhammad kama wasemavyo Waislamu. Kwa hivyo historia ya Muhammad haipo ndani ya Qur'ani. Muhammad kaoa nani? Kaoa lini? Tangu utotoni, kazaliwa aje? Hayo maneno kwa Qur'ani hakuna. Kwa hivyo lazima tuyatafute mahali pengine ili yatujuze au yatueleze namna utume wa Muhammad ulivyopatikana. Kwa sababu ili kuwe na hiki kitabu lazima kitu cha kwanza achaguliwe kuwa nabii ama ajitangaze kuwa nabii. Na kwa sababu lazima unabii ama awe kwanza nabii ndio sasa awe na kitabu. Na ndivyo wasemavyo Waislamu, ili kuwe na kitabu lazima kuwe na nabii. Ati manabii walipewa vitabu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani ni kwamba manabii walipewa vitabu. Na Musa hatuna hoja naye, hata tangu mijadala ianze hakuna mahali kumewahi kuwekwa mjadala kama Musa ni nabii. Waislamu na Wakristo hawajawahi kuulizana swali kama hilo, kwa maana hakuna mtu aliye na shida na utume wa Musa. Waislamu wanakubali ni nabii, wanasema alitumwa kwa bali Israeli ama kwa wana wa Israeli. Na hakuna mtu aliye na shida ya utume wa Daudi, Suleimani na akina Ezekieli na akina Isaya. Hatuna shida na utume wao. Lakini Biblia ilipomaliziwa kuandikwa, kitabu cha mwisho kinaitwa Ufunuo, Revelation. Na Biblia inasema hakuna kuongeza wala kupunguza. Ingawa Biblia inasema bado mitume wataendelea kuwepo, manabii wataendelea kuwepo mpaka siku za sasa. Lakini Yesu alipokuja alisema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ni ubwa mwitu wakali, mtawatabua kwa matunda yao. Kwa hivyo kile ambacho tunatakiwa tujue ni ya kwamba manabii wa Mungu wapo na manabii wasio wa Mungu wapo, na tunasoma kupitia wale waliotangulia ili tuweze kujifundisha kitu cha kuepukana nacho kilichowapata waliotangulia, kwa sababu manabii wa uongo walikuweko paka Yerusalemu. Manabii wa Baali walikuweko. Manabii wa Baali walikuwa manabii wa uongo wakati wa kina Yeremia, wakati wa kina Isaya, wakati wa kina Ezekieli. Manabii wa uongo walikuwepo, na pia kulikuwa na manabii wa Mungu. Kwa hivyo hata sasa bado kuna manabii wa Mungu na bado kuna manabii wasio wa Mungu. Unaona eh? Ukisoma kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 14, Mungu anasema hawa manabii sikuwatuma wala sikusema nao, wanawapeeni unabii wa uongo wa maono yao. Kwa hivyo wakati wa Yeremia kulikuwa na manabii walikuwa wanajiita manabii na walikuwa wanadai wametumwa na Mungu. Naye Mungu akaongea kupitia kinywa cha nabii Yeremia na pia nabii Ezekieli na kusema hawa manabii sijawatuma wala sikusema nao, ni manabii wa uongo. Na kama kuna jambo ambalo ni message ya kuokoa watu, kama kuna mahubiri ambayo ni ujumbe wa kuokoa watu, ni wakati utakapo waokoa watu kutoka mikononi mwa manabii wa uongo. Ndio naona katika Yeremia 14 mstari wa 16 inasema wale waliopewa unabii na hao manabii watatupwa nje kwa njia za Yerusalemu. Kwa hivyo Yerusalemu hiyo ambayo watu walitupwa nje ni sawasawa na Yerusalemu ya juu ambaye watu wa Mungu wataingia ndani. Kwa hivyo wale watakaobaki nje ni wale waliowategemea na kuwafuata na kuwasikiliza manabii wa uongo. Kwa hivyo sababu ya kuangalia utume wa Nabii Muhammad ni kwa sababu kuna hatari kubwa kwa watu takribani bilioni 2 duniani. Watu takribani bilioni 2 duniani wanafuata utume wa Nabii Muhammad na mafundisho yake, na kama mafundisho yake sio mafundisho ya ukweli, na kama yeye sio nabii wa Mungu wa ukweli, basi amewapoteza takribani watu bilioni 2 ambao wametapakaa katika ulimwengu wetu wa sasa. Kwa hivyo siwezi kuona haya ama kuona aibu ninapotangaza utume wa Muhammad hautokani na Mungu, kwa sababu ya kuokoa nafsi za watu ambazo zimepotezwa na mafundisho aliyokuja nayo huyu Nabii Muhammad ambaye ni Mwarabu, na tutasoma habari zake kwa undani. Tunaweza kuwa na part 1 alafu tuweze kuwa na part 2 kwa wakati mwingine, na tuendelee kuwa na part kadhaa wa kadhaa. Na bado kwa sababu hapa tuko na studio sasa, hakuna Muislamu yoyote anayepatikana mahali popote ambaye anapenda amani tunayemkataza kuja ndani ya studio yetu. Maana studio yetu ni studio ya kufundisha kwa elimu. Hapa hakuna jaziba na hakuna kejeli, tunatoa elimu, tunatoa hoja za kimsingi kwa ajili ya kupeleka mada zetu. Sasa kama nilivyosema ni ya kwamba ndani ya Qur'ani hakuna historia ya Nabii Muhammad. Historia ya Nabii Muhammad imeandikwa na mashehe ambao wamekubalika katika imani ya Kiislamu. Sasa hapa niko na kitabu kimoja ambacho nitaweza kukitumia, ambacho kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Kadhi mkuu wa Kenya tumekuwa tukikisoma kwa muda mrefu. Tumekuwa tukikisoma katika mijadala yetu, katika mihadhara yetu. Nataka niweze kuonyesha kwa mkono wangu. Kitabu hiki ambacho nimekishika na mkono hiki ni kitabu ambacho kinakubalika kuuzwa kwenye maktaba ya vitabu vya Kiislamu. Kwa hivyo sio kitabu ambacho ni cha chochoro chochoro kama Pasta Mkorofi, Yehova Matatani. Hizo ni vitabu ambazo hauwezi kuenda kuzipata kwenye maktaba ya vitabu ya Kikristo. Hizo ni vitabu ambazo ni vitabu za wahuni, watu ambao ni watu wa barabarani ambao hata vitabu vyao havijaweza kukubalika kwa ajili ya kuwafundisha watu. Sasa kitabu hiki kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, Mtungaji Kadhi Shehe Abdara Farisi, Zanzibar. Kwa hivyo hiki si kitabu ambacho unaweza kukipingapinga tu hivi hivi na kukatakataa tu hivi hivi. Huyu shehe ameandika habari za Uislamu, habari za Nabii Muhammad humu ndani. Kwa hivyo nitasoma kama alivyoandika shehe, na hapo ndipo nitajenga hoja za kukataa utume wa Nabii Muhammad. Kwa hivyo nisikilize kwa makini. Kwanza hasira weka kando, jaziba weka kando, madharau weka kando. Hapa ni hoja za kimsingi ambazo za kielimu. Sasa nitasoma katika hiki kitabu ukurasa wa 5, na nitaweza kusoma kwa sababu ni paragrafu nzima, ni ndefu, hatuwezi kusoma yote. Kwa hivyo nitasoma katika kipengele cha pale chini, maana kinaeleza habari za kuzaliwa Mtume Muhammad. Kuna maana inasema alizaliwa alfajiri ya Jumatatu mwezi wa 12 mfunguo 6. Kwa hivyo Muhammad amezaliwa Jumatatu mwezi wa 12 mfunguo 6. Sasa ningetaka kuuliza kama kuna Muislamu duniani hakubaliani ya kwamba Muhammad alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 12 Jumatatu mwezi wa 12 mfunguo 6. Ndivyo ilivyoandikwa hapa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Tunaendelea sasa. Na katika mwaka walioazimia Mahabushia kuteka mji wa Maka, baada ya kuwa Yemen yote imo ndani ya mikono yao. Sasa nataka nisome katika pointi. Pale chini kuna mahali pameandikwa pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake. Babu huyu alifurahi sana na kumfunika manguo mjukuu wake, akajikogoja naye mpaka kwenye Alkahaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama, akamuombea dua. Kwanza hapa tumepewa wakati Muhammad amezaliwa, yule aliyemchukua na akaenda naye kwa Alkahaba alikuwa ni babu yake anaitwa Abdu Mtalibu. Huyu Abdu Mtalibu alikuwa anatunza ufunguo wa nyumba hii inaitwa Alkahaba, ambayo nje na ndani ilikuwa inatunza masanamu 360. Kwa hivyo huyu Abdu Mutalibu kwanza alikuwa hamjui Mungu wa kweli. Yeye alikuwa anaabudu masanamu yaliyokuwa ndani ya Alkahaba. Kwa hivyo wakati Muhammad alipozaliwa, tunaona ya kwamba alichukuliwa na muabudu masanamu akaenda naye kwa Alkahaba kumuombea dua. Sasa swali linakuja, kama kweli Muhammad alikuwa amechaguliwa na Mungu tangu tumboni mwa mama yake, alikuwaje kuhusishwa katika ibada ya masanamu iliyokuwa inaongozwa na babu yake anayeitwa Abdul Muttalib? Hiyo ni swali ya msingi ambao inafaa kujibiwa. Sasa tunapoenda katika ukurasa wa 6, katika ukurasa wa 6 kuna maneno ambayo tunaendelea kujenga na maswali katika hoja zetu za kuukataa utume wa Nabii Muhammad. Ndio nikasema tutakuwa na part 1, tuwe na part 2 na tuwe na part 3 Na kuendelea mpaka tutakapomaliza mada hii na mada zingine bado, kwa sababu hapa chano yetu hii ya Biblia Nuru ya Dunia itakuwa ni chano ya kuchambua maneno na kuweka wazi kama yalivyo, bila kuogopa chochote, bila kuogopa mtu na kuogopa kitu. Maadamu tunasema ukweli, basi hapo itabidi tuvumiliane, itabidi tuvumiliane. Sasa anasema yeye alienda kumuombea dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule ule, kisha akarejea naye na jua bado halikuchomoza. Kwa hivyo Muhammad amepelekwa kwa Al-Kaaba, ameombewa dua na wamerudi nyumbani na babu yake ambaye ni mwabudu masanamu anaitwa Abdul Muttalib. Sasa ningeomba kwenye komenti, kama kuna wale ambao wanaandika kwenye komenti, naomba mkubaliane ama mkatae kama Muhammad hakupelekwa na babu yake kwenye Al-Kaaba na kuombewa dua na babu yake aliyekuwa anaabudu masanamu. Hiyo uruke juu ulie ucheke, huo ndio ukweli. Babu yake Muhammad alikuwa muabudu masanamu. Tutakuja baadaye tukuje tuangalie naye Muhammad alikuwa na imani ama alikuwa hana imani. Baadaye tukuje tuone utume wake unakuja kujaji. Leo dunia inatangaziwa, oh, Muhammad ni mtume wa mwisho. Kulingana na hoja zile ambazo ziko katika vitabu, Muhammad hawezi kuwa nabii wa Mungu abadan, hawezi, na hakujawahi kutokea nabii kama Muhammad yoyote aliyetumwa na Mungu, kuanzia Musa mpaka Yesu mwenyewe alipokuja duniani. Hakuna nabii anayefanana na Muhammad katika kuja utume wake. Sasa inaendelea hivi, hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammadi, yani mwenye kuchukuliwa kwa vitendo vyake vizuri. Kwa hivyo hata jina Muhammadi limetolewa na huyu huyu babu yake Abdul Muttalib ambaye ni mwabudu masanamu, yeye ndiye ametoa jina Muhammadi. Kwa hivyo jina Muhammadi wala Mungu hakulipeana. Tunaona wakati Ibrahimu ndani yake, wakati alipozaa na Hajiri, Hajiri wakati alipokuwa anapotea kwa sababu ya kuteswa na Sara, tunapata anatokewa na malaika barabarani na anapewa jina la mtoto, anaambiwa mtoto huyu ataitwa Ishmaeli. Tunaona Mungu akisema na Ibrahimu na kumwambia mtoto huyo ataitwa Isaka. Tunaona Mungu wakati anapopeana majina, ama tunaweza kusema ya kwamba majina ya watu wa Mungu kwa kweli, kwa kutumia akili za kawaida tu haziwezi zikatolewa kwa watu wanaoabudu masanamu. Hakuna uhusiano uliopo kati ya Mungu na sanamu, hakuna uhusiano. Sasa inakuwaje nabii wa Mungu mpaka wa leo anatumia jina Muhammadi lililopeanwa na muabudu sanamu ambaye ni babu yake Muhammadi? Haiwezekani, haiwezekani na haiwezekani. Sasa anasema ati anasema akamuita jina Muhammad, yani mwenye kuchukuliwa kwa vitendo vyake vizuri. Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kuchukuliwa na kila mtu. Ona hapa maneno. Hapa kuna maneno, hapa kuna maneno, hata kama mtayahepa, hata kama mtaassume, hapa kuna maneno, kwa sababu huyu mwabudu sanamu Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Nabii Muhammad, huyu amepeana jina Muhammad, na alipoulizwa kwa nini umepeana jina hilo, akasema ninaona huyu atakuja kuwa mwenye sifa ya hiyo jina, kwa sababu hiyo jina ni mwenye kuchukuliwa na watu. Anasema hivi, jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu hata ilipokuwa karibu atadhihiri mtume. Mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakiwatahayarisha Majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu, abatilishe hii ibada yenu bovu ya masanamu. Walipoambiwa hivi, wale Waarabu waliwauliza ni nini litakuwa jina la mtume huyo? Wakawajibu kuwa jina lake atakuwa Muhammad. Hapa labda mtu ambaye ana akili za zinaenda polepole, lakini yule mtu ambaye anashikanisha maneno hapa, wametokea tena padre wa Kinasara. Unaposikia padre wa Kinasara, hao ni mapadre wa Katoliki. Hao ni mapadre wa Katoliki. Hawa mapadre wa Katoliki pamoja na Wayahudi, makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wanakaa Waarabuni, kumbe walikuwa washajua ama washapanga Waarabuni kutatokea mtume, na pia walikuwa wanajua jina la mtume huyo ataitwa Muhammadi. Wakati huo Muhammadi ni mtoto mchanga. Alafu baadaye Waislamu wanatuambia hapana, Muhammad alipata utume akiwa na miaka 40 akiwa katika pango. Sasa alipataje utume akiwa na miaka 40 akiwa pango la Hira, wakati akiwa mtoto mchanga? Hawa mapadre walikuwa wanajua yeye ndiye atakayekuwa nabii. Walikuwa wameambiwa na nani? Walikuwa wameambiwa na nani ya kwamba huyu atakuwa nabii? Hawa mapadre na makuhani walikuwa wanaambiwa na nani? Walikuwa malaika? Walikuwa wametoka kwa Mungu, wakajua nabii Muhammad atakuwa nabii, na wakati huo ni mtoto mchanga. Na unaona hata huyu Abdul Mutalibu anapopeana jina hilo, anapeana jina hilo akijua ya kwamba huyu atakuwa nabii. Sasa kumbe unabii wake ulipangwa na Abdul Mutalibu pamoja na mapadre wa Katoliki na Wayahudi waliokuwa wanakaa Waarabuni. Sasa Mungu anaigilia wapi hapo? Mungu anaigilia hapo wapi? Leo mnatuambia ati malaika Gabrieli alienda kwa Muhammadi. Hapa kuna malaika Gabrieli mahali tumefika hapo. Anapatikana wapi? Malaika Gabrieli tunapewa habari zake ati ya kwamba alimtokea kwa pango akampa utume. Sasa malaika alimpea utume aje kwa pango wakati alipokuwa mchanga alikuwa anajulikana atakuwa nabii akiwa na siku 8. Ningetamani sana kama ningeweza kuwa naona comment zenu. Wacha nione kama hapa zinaweza kupatikana hizo komenti. Naweza taka sana kuziona, maana natarajia sana watu ambao hawajasoma kurusha mawe polisi. Sasa ninataka niseme hivi. Kitabu hicho ambacho ni cha kwanza kukitumia, kitabu hicho ni cha kwanza kukitumia ambacho tumekijegea hoja, na hoja ambazo tumezijenga ni kwamba kuna mshike katika utume wa Muhammad kwa mtu ambaye anaelewa haraka. Sasa ninakiweka chini. Ndicho hiki nimekiweka chini na nimetumia ukurasa mmoja tu, sijaenda bali mpaka wakati anasemekana ati alienda katika safari ya Miraji, akapada Blaki. Sijaenda huko kwanza. Ninataka niweze kusoma kitabu kingine hapa kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa. Wakeze Mtume Wakubwa, Wakeze Mtume Wakubwa, Wakeze Mtume Wakubwa. Hao ndio tunataka tuweze nayo kusoma. Wakeze Mtume Wakubwa nayo tutaisoma, alafu tutajenga hoja ambazo ni za kukataa utume wa Nabii Muhammad. Hoja za kukataa utume wa Nabii Muhammad. Na hakuna mtu yeyote tunamzuia kuja katika studio zetu.
Studio zetu kama vile ambavyo tulivyowaeleza ni ya kwamba sisi tunaruhusu watu kuja ndani ya studio. Kuna mtu anaitwa Hassan anasema I am, huyo ni mwanafunzi tu, we umekufuru mtu wangu. Sasa hizi ni porojo ndugu zangu. Leteni hoja bwana. Hoja ambazo tumeshaziweka wazi, inakuwaje tena mnaanza kuongea vitu ambavyo ni vya ajabu? Lakini asanti kwa sababu mmekuja. Asanti kwa sababu mmekuja, ingawa mmekuja na hasira, lakini pongezi ni kwamba mmekuja na mtasikiliza. Kwa hivyo ujumbe utawafikia. Kwa hivyo tulizeni tu hapo hapo tu, ingawa mnapiga kelele. Nilikuwa nadhani ya kwamba mtaweza kuleta hoja ama kujibu kile ambacho ninachokihoji. Sasa nataka niweze kuingia katika sehemu ya pili ambapo kitabu hiki bado mtungaji ni aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya ambaye ni Farisi, na inaongelea kuja utume. Kuja utume. Kumbuka katika kitabu ambacho tumekisoma tumeona Muhammad amejulikana kuwa atakuwa mtume wa Waarabu akiwa na siku 8. Na waliotangaza hilo ni mapadre na makuhani wa Kiyahudi pamoja na babu yake Muhammad Abdul Mutalibu, ambaye alikuwa muabudu masanamu na alikuwa anatunza Arkahaba ambaye ilikuwa inafanyiwa ibada ya masanamu. Kwa hivyo sasa katika hapa kuja habari ya kusema ni kuja kwake utume, ambao ni ukurasa wa 12 wa kitabu hiki ambacho kinaitwa Wakeze Wakubwa, Wakeze wa Mtume Wakubwa na Wanawe. Anasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kisha kashatimiza miaka 40. Kumbuka pale tulisoma akiwa na siku 8. Sasa tunaongelea historia yake, sasa ako na miaka 40. Kutoka siku 8 sasa tuko miaka 40. Katika hii miaka 40, mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kasha kuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia. Hapa tunaambiwa ati malaika Gabrieli, unajua unapoenda mahakamani lazima uwe makini sana, usije ukajicontradict na maneno. Ukijicontradict na maneno, maneno yako yatakuwa si ya ukweli. Sasa naomba usikilize. Hapa tunaambiwa ati yule aliyemwambia Muhammad kashaa kuwa nabii ati ni malaika Gabrieli. Ndivyo alivyosema na ndivyo imesema hapa. Lakini tunapoendelea na statement utapata ya kwamba imegeuka. Sasa labda huyo malaika Gabrieli awe ni padre wa Katoliki, si malaika Gabrieli anayejulikana na maandiko matakatifu ya Mungu. Labda malaika Gabrieli ambaye Waislamu wanadai alimletea Muhammad utume, labda wawe hawa mapadri hawa mapadri ndio watageuka kuwa hao ndio Jibrili, ndio wanamuita Namusi, ati malaika Gabrieli kamletea Muhammad utume. Malaika Gabrieli ametokea wapi Muhammad akiwa na miaka 8? Kuna malaika Gabrieli amepatikana hapo? Sio amepatikana Abdul Mutalibu. Hawa mapadri wa Kikatoliki na makuhani wa Kiyahudi. Sasa ninaendelea. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampada. Akataka amfunike manguo, mara akawa anatetemeka kwa delema na anaweseseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Sasa unakujaje uniambie ati malaika Gabrieli kamwambia Muhammad kashakuwa mtume, alafu anatoka kwa hiyo pango kadai kapata utume, akienda nyumbani kwa bibi yake akiwa na hofu. Anasema ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Tena anasema alimfanyia vituko. Ukisoma hapo tu, alimfanyia vituko. Vituko gani? Alimbana kwa bafu. Akamlazimisha ikla ya Muhammad, soma soma, akimfinya akamufinya akamufinya, na hakujitambulisha yeye ni nani. Kama Muhammad kama huyu mwenye kumtokea kwa pango Angejitambulisha yeye ni nani, hangetoka kwa pango akiwa na hofu. Ndio naona wengi ambao Mungu aliwatokea akatuma malaika. Malaika anakuja na anawaambia usiogope, usiogope, mimi ni malaika Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu. Hata wakati anapokuja kwa Mariamu anamwambia usiogope, umepata neema kwa Mungu. Lakini huyu Muhammad ni vinginevyo, anatoka kwa pango kwenye anasemekana alipata utume, akirudi kwa bibi yake ako na hofu, anasema ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Sasa ninataka niweze kuendelea. Anasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizunga. Bibi Hadija pale pale alimdakiza akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako, unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye anazo. Unafanya hivi na unafanya hivi, furahi ndugu yangu. Tena ujue huyu Bi Hadija alikuwa ako na miaka wakati huo nadhani ya kwamba, kwa sababu Muhammad wakati wanapooana na Hadija ako na miaka 25, Hadija akiwa na miaka 40. Kwa hivyo Muhammad hapo alikuwa na miaka ngapi? 25. Hadija alikuwa na miaka 55 nadhani. Sasa na tena ni mkewe, tena anamuita ndugu yangu. Ndugu yangu. Kwa nini asimuite bwana yake? Kwa sababu si alikuwa bwanake, si Muhammad alikuwa ni bwana wa Hadija. Sasa kwa nini sasa anamuita ndugu yake? Ati hawezi kufanyikiwa na mambo kama hayo, ndugu yangu. Ndugu yangu aje? Lakini ukumbuke huyu Hadija alikuwa amemwandika Muhammad kazi. Alikuwa anamwandika Muhammad kazi, kuna misafara iliyokuwa inapeleka vitu vya biashara zake. Muhammad alikuwa ameandikwa kazi ya kupeleka hizo, akasemekana alikuwa mwaminifu kwa kumletea Hadija faida. Mpaka Hadija akaamua sasa wewe nioe. Hadija akiwa na miaka 40, Muhammad akiwa na miaka 25 ndipo walioana. Lakini ndoa hiyo haikuwa halali kwa sababu haikufanyika kwa uhalali bado. Unaona eh? Alafu sasa hapa yule ambaye ameolewa kwa madai yake, maana bado huwa na maswali kwa sasa. Mimi niko na miaka 25 na mwenye ameniandika kazi ako na miaka 40. Hapo naona kama atanioa si ni muoe. Lakini sisemi aliolewa yeye. Lakini hapo hata wewe hapo sijui utasemaje, kwa sababu umeandikwa kazi na mama ako na miaka 40, wewe ni kijana wa miaka 25. Wewe unaona hapo nani anaoa mwingine hapo? Mimi sitaki kusema ni nani anaoa mwingine. Mimi naona hapo iko matatizo. Sasa tunaona hapa katika utume huu ameingia mwingine. Mwingine ambaye ameingia ni bibi yake Muhammad, Bi Hadija. Kwa hivyo walikuwa wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib, wa pili walikuwa mapadri wa Katoliki, watatu walikuwa makuhani wa Kiyahudi. Sasa ameingia wa nne Bi Hadija. Sasa sikiliza. Anamwambia wewe huwezi kutokewa na mambo hayo ndugu yangu. Toa moyo wako, furahi, mimi naona umekwisha kuwa mtume. Hapa iko maneno hapa. Hapa. Nakwambia Waislamu mcheke, mulie, munitusi, munitukane. Nakwambia mtu ambaye ana akili zake timamu katika habari hizi hawezi kukubali utume huu. Kabla ya kwenda ati oh Korani sijui ngapi, wachana na Korani kwanza.
Qur'ani tuiweke pembeni kwa ya kupata Qur'ani. Unapata ya kwamba hata kabla ya kupata Qur'ani utume wake umepangwa. Unaona eh? Sasa sikiliza sasa hapa maneno. Hapa maneno mahali sasa tunaelekea ili tujenge hoja kabisa. Inasema hivi. Inasema hivi. Namsikia bibi huyu Bwana Waraka bin wa Nafai, padre wa Kinasara, akamjuvya haya. Yule padre akamwambia, utume huo kashapata utume mumeo. Unaona? Sasa niwaulize ndugu zangu, hata kama munasema sijui network hii imesumbua ama iko shida gani? Aha, tunaendelea. Sasa hapa wamepangana laini. Iko sawa, iko sawa. Hapa wamepangana laini wale ambao wanahusika katika utume wa Muhammad. Abdul Muttalib katoa jina linaloendana na utume. Mapadre wameshatangazia Waarabu atakuja nabii atakayebadilisha ibada yenu ya masanamu. Alafu hawa makuhani wa Kiyahudi nao na ameingia Hadija. Unaona eh? Kwa hivyo kama utume wa Muhammad ni utume wa hao. Mungu hana na hayuko katika utume wa Muhammad, ndugu zangu. Hayupo. Sasa tukija sasa ndani ya Qur'ani sasa. Qur'ani usidhani ya kwamba Qur'ani itasema ate tupate andiko la moja kwa moja liseme Muhammad si mtume. Hilo andiko kwa Qur'ani halipo. Lakini kusema ya kwamba andiko kwa Qur'ani na kusema Muhammad si mtume si kusema ya kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Wewe unadhani ya kwamba hawa manabii wanayekuja kwa TV wanasema mimi ni mtume, mimi ni nabii. Wewe unangojea wakuja hapo waseme mimi ni nabii wa uongo, sijatumwa na Mungu? Haiwezekani. Kwa hivyo ile kitu ambacho kitakuja kutupa picha kamili tunapoingia kwenye Qur'ani ni kuangalia ni kitu gani ama ni aya zipi tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kuonyesha kumbe Muhammad hakupewa utume na Mungu. Kwa hivyo wale ambao leo wanafuata mafundisho ya Nabii Muhammad, sijui oh Qur'ani, oh sijui, mumepotea ndugu zangu. Moto wa jehanamu unawakodolea macho. Saa hii mtatuita majina makubwa makubwa. Saa hii mtatuita majina makubwa makubwa na kutukejeli. Lakini siku moja mtakuja kukumbuka sisi tuliowaambia, lakini mkafanya kuwa mioyo yenu kuwa migumu. Hatujasema Muhammad si mtume wa Mungu, kuna kitu fulani tunataka tupewe. Ati kuna zawadi fulani nagojea niletewe kwa sababu nimefundisha Muhammad si mtume. Kama ningekuwa ninafundisha hivyo kwa sababu kuna zawadi nitapewa, angalau ningesema nitatafuta tu nimwekelee, lakini hakuna ndugu zangu. Hili ni kwa sababu ya kuokoa Waislamu mamilioni, Waislamu maelfu walio katika himaya ya nabii huyu ambaye utume wake hauhusiki na Mungu. Utume wake hauhusiani na Mungu. Na ninaomba watu ambao mko huko kwenye comment Waislamu, tafuteni nauli. Mimi naishi Nairobi, niko na studio hapa. Yenye studio hii muje mujibu hizi hoja hapa. Muje mzijibu hizi hoja hapa, dunia ikitazama, dunia ikiangalia. Njooni mujibu. Kujeni mujibu hizi hoja dunia ikiwa inasikiliza. Kwa sababu kwa kweli hatuwezi kukubaliana na utume wa Muhammad tukiwa na hoja kama hizi. Abadan, abadan, hatuwezi. Haiwezekani. Kwa hivyo hakuna haja ya hasira mingi. Sasa kuna aya hapa katika Qur'ani. Hii Qur'ani bado mwenye kutafsiri ni aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Abdalla Farisi. Abdalla Farisi. Na kwa sababu mada hii ni kubwa, naomba nitumie aya mbili hapa nizijegee hoja. Alafu Mungu akipenda kesho tutaendelea hapo. Mungu akipenda. Ndio tukuje tuonyeshe mambo na vituko za ajabu za utume wa Muhammad.
Mungu akitujalia tunaweza kuwa na part 1 na part 2 na part 3. Lakini tunaomba Waislamu, tafuteni walimu waje kwa studio ya Biblia Nuru ya Dunia, waje wajibu hoja. Tuko na mada ingine nilitoa, Qur'ani sio kitabu cha Mungu, na nikaweka mlango wazi, njooni mjibu. Wapi? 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 Hakuna mtu hata mmoja amewahi kujitokeza. Ni mmoja tu anaitwa Salimu Deda, ako hapa Isiri, ambaye anasema mambo mingi, lakini hakuji. Mumpigie simu Salimu Deda pamoja na huyu anaitwa anajiita Anwali. Huyu Anwali huyu. Although mjue hapa hakuna kelele zile za kwa muhadhara, maana kwa muhadhara ni kelele. Hapa hakuna kelele. Hapa ni ukisema ngwe unadhibitisha, ngwe unadhibitisha, dunia ikiwa inasikiliza. Sasa naomba niwaambie hivi, katika Qur'ani nitakazozitumia niko na hii Qur'ani tafsiri ya Farsi chapa ya 5, na niko hii ambaye ni Qur'ani tafsiri ya Farsi bado chapa ya 8 nitaitumia, na niko na hii Qur'ani ya Mayunga hii ambaye ilikuwa imeibiwa na Waislamu baada ya kuambia watakula ugali jera wakarudisha. Walikuwa wameenda tukiwa mkutano pale Kitui, wakaificha, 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 maana wanajua imeweka mambo wazi. Ndio nasikia hapo tulisoma inasema ukiweka mambo wazi utaitwa majina ya Al-Qaeda na mengine ambayo mlisikia. Sasa nitasoma kitabu cha Qur'ani 42:52. Qur'ani 42:52 katika tafsiri ya Farisi chapa ya 5 inasema hivi. 42:52 katika Qur'ani inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani. Hiyo sasa ndio ninataka nijenge kwanza hapo. Kwa hivyo Muhammad, wakati mnadai ya kwamba alipata utume kwa pango, alikuwa hana imani na hana kitabu. Lakini leo mnasema huko kwa pango alikuwa ameenda kuabudu. Sasa alikuwa anaenda kuabudu kwa mwelekezo wa imani gani? Kwa sababu alikuwa hana imani na alikuwa hana kitabu. Amepata imani baada ya kupewa Qur'ani. Sasa mkasema basi Muhammad ni Muislamu. Lakini akiwa kwa pango hakuwa Muislamu. Na alikuwa ameenda kwa pango kufanya ibada. Alikuwa anaenda kufanya ibada ya dini gani? Hoja hizi mnadhani ya kwamba ati ni mchezo? Ati wenda pale Isiri ati mpe huyo. Yesu akaingia sinagogi, sinagogi ni msikiti, Yesu ni Muislamu. We, hapa hakuna hiyo. Hapa ni hoja za msingi, hoja zimeenda shule. Nasema huyo ni mwanafunzi, si ujibu. Si ujibu. Alikuwa hana kitabu na alikuwa hana imani. Kwa hivyo sasa mimi nawauliza Waislamu, Muhammad akiwa hana imani na hana kitabu alikuwa anafaa kuitwaje? Labda mseme basi alikuwa Mkristo. Maana wale ambaye anaonekana alikuwa nao ni Wayahudi ambao ni wale mapadre, na hawa ambao walikuwa ni wale makuhani wa Kiyahudi au hawa mapadre wa Katoliki. Labda mseme Muhammad alikuwa Mkatoliki ama Muhammad alikuwa Myahudi, ndio sasa wakati amepewa Qur'ani akawa Muislamu. Lakini kama hakuwa Mkatoliki na hakuwa Myahudi, basi mkubaliane Muhammad alikuwa kafiri kama makafiri wengine wa Maka. Alikuwa kafiri kama makafiri wengine wa Maka. Ndio unaona hapa kuna aya katika 38 mstari wa 5. Tutaanzia mstari wa 4. Makafiri wanasema wanastaajabu kuona mtu ambaye anajiita mtume na ametokana na wao. Kwa hivyo makafiri wanadai Muhammad ametokana na wao. Kwa hivyo Muhammad, sasa sikiliza hapa 38 mstari wa 4 ndani ya Qur'an. Hey.
Hii itabidi mumeze. Ni chungu lakini mkimeza mtapona ndugu zangu. Biblia inasema wahubirie iwe ushuhuda kwao. Mimi nafurahia kuona Waislamu wanafuata Biblia Nuru ya Dunia, kwa maana inakuwa ushuhuda kwao. Hatutaulizwa siku ya kiyama. Mkiingia jikoni mtakuwa mnasema ndio tulisikia Ndacha akisema tukakataa. Unaambiwa hiyo ndio jikoni hapo, na si kukula chips hapo, ni kuchomwa moto. Sikiliza hapo, kuna moto na moto kulingana na Yesu anasema watu ambayo watakuwa upande wa kushoto, watu ambayo watakuwa upande wa kushoto, atawaambia ingieni katika moto wa jehanamu uliowekewa Ibilisi na malaika zake. Tutakuja tuone mpaka Muhammad yeye anakuja mpaka anahusianaje na majini na mashetani, alafu unakuja unamuhusisha na Mungu. Wakristo duniani nawaambia usiwe na shaka yoyote, Uislamu haiwezi kuwa dini ya Mungu abadan. Kama umechoka tu na imani, afadhali ukakaa tu, lakini usije ukawa Muislamu. Mtu ambaye ni Muislamu ni mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye tu akaanza kufuga ndevu, kukata kucha, unaona kuweka maji kwa mapua hiyo. Lakini Waislamu ambao wamesoma kwa zama za sasa hakuna. Hakuna. Sasa ninataka nisome 38 mstari wa 4 na 5. Sikiliza, inasema na walistaajabu kuwaajia muonyaji anayetokana na wao. Wacha niachie mstari wa pili. Lakini wale waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani, ushindani, hawataki kufuata mawaidha hayo. Tumeziangamiza umma ngapi kabla yao, wakapiga kelele wakati huo, lakini wakati wa kuokoka ulikuwa umekwisha kupita. Na walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokana na wao, wakasema makafiri, huyu ni mchawi muogo. Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu moja tu. Bila shaka hili ni jambo la ajabu. Na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia wasikilizaji maneno ya mtume, nendeni zenu msimsikilize huyu, na dumuni na miungu yenu. Hakika katika hili ni jambo baya linalotakiwa kwetu la kuacha dini yetu tumfuate yeye. Oh. Unajua kuna vitu ambavyo hata hawa makafiri wanasema, maana walistaajabu wakiona yale masanamu waliokuwa wanaiabudu Muhammad ameunganisha unganisha akafanya kuwa Mungu moja. Ndio wanasema Allahu Akubali. Kumbe ni sanamu kubwa. Kumbe ni sanamu inaitwa Allahu Akubali kwa sababu yeye ameunganisha masanamu ikawa sanamu moja kubwa. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa nataka niseme, Muhammad ametokana na makafiri, na kutoka huko kwa makafiri, yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa ibada hizo za ukafiri ama ibada za masanamu alikuwa ni babu yake Abdul Mutalibu, aliyepeana jina lake Muhammad, na akasema yeye atakuwa mtume, wakiwa na mapadre wa Katoliki na wakiwa na makuhani na pamoja na Bi Khadija. Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Kesho tutaanzia hapo. Kesho tutaanzia hapo tuweze kuendelea hapo. Kwa hivyo karibuni sana katika studio yetu hii. Biblia Nuru ya Dunia ni studio ambayo iko wazi. Hakuna mtu yeyote tunayemkataza, hakuna mtu yeyote tunayemzuia. Hapa tutakuwa tunasoma. Hapa tutakuwa tunasoma. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki, awadumishe katika imani wa Kristo, msije mkayubishwa, msije mkatikizishwa hata kidogo. Muko katika imani ya kweli ya mitume na manabii. Yesu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Mungu awabariki na watakia siku njema yenye baraka. Asanti na kwaherini.
BND TV, Biblia Nuru ya Dunia. TV, Biblia Nuru ya Dunia. BND TV, Biblia.